Taarifa hiyo. Tukirejea hapa katika kaunti hii ya Bungoma ni kwamba mtazamaji, kaunti ya Bungoma inaendelea kupiga hatua katika kuimarisha miundombinu, huku serikali hii ya kaunti ya Bungoma ikijivunia ujenzi wa barabara, masoko, vyuo vya anuai na vituo hata vya magari. Mtazamaji, mwanahabari wetu Melita Letenges aliingia mitaani na kutangamana na wananchi kuzungumzia swala hili la miundombinu. Tazama.
Karibu kaunti ya Bungoma, kaunti ambayo katika miaka ya nyuma ilionekana kubaki nyuma kimaendeleo. Lakini taswira hiyo sasa inaonekana kubadilika kutokana na mikakati ya serikali ya kaunti kuweka juhudi katika kuimarisha miundombinu. Tunaanza na barabara.
Maendeleo baba iko sawa sana. Nimeona hata saa hii usiku ukitembea iko sawa sawa, taa inawaka huku na huku. Sio kama kitambo. Kitambo tulikuwa hata kwa hii barabara tukitembea tunafinyana, lakini saa hii barabara ni mbili. Ona katikati wamepanda maua, ona roundabout tulikuwa tumesauliwa kabisa. Angalia sasa saa hii vile iko.
To become a city maybe in another 2 or 3 years, because currently we have a stadium that is being completed. We have a university now, we have an airport. So what is remaining is just working more on the infrastructure, that is the roads, water. And
Soko hii ya Chepkube ni kati ya miundombinu iliyopewa kipaumbele na serikali ya kaunti katika mikakati ya kuimarisha biashara katika kaunti hii ya Bungoma. Kwa mujibu ya wafanyabiashara hapa, mazingira ya kufanyia kazi imebadilika na mapato yao kuongezeka maradufu.
Tulipoingia hapa sokoni, tunafurahia kwa sisi kuwa mahali kama hapa, sisi wanachepkube tunafurahia kwa ugatuzi, our governor, our MP kwa kazi ambayo wametufanyia pamoja na rais wetu. Tunashukuru kwa yale ambayo wanatutendea.
Picha ya kituo cha kuabiri magari cha Bungoma kimebadilika ikilinganishwa na miaka ya nyuma. Kwa mujibu wa wakazi hapa, haya ni matunda ya ugatuzi.
Tulikuwa tunafanya kazi katika mazingira isiyofaa, hatukuwa na maji, sehemu za watu kujisaidia hazikuwa, tulikuwa tunafanya kazi kwenye giza totoro. Mtu anaweza ibiwa hata hapa ndani akikuja kuabiri magari. Lakini kwa sasa tunaona kuna mwangaza, ukiangalia lights zimewekwa, utaratibu umewekwa, tuna ofisi mpaka administration pale. Sasa ugatuzi kwa ufupi imetusaidia na imetusaidia hata sisi wenyewe kubadilika. Wale ambao kwamba tulikuwa na mienendo ya isiyofaa, naona tumeanza kufuata laini.